Hoja kwa hoja ni hoja za kisheria ndani ya Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam, ambapo mawakili hawa wakijibu hoja za mapingamizi ya Tundu Lissu. Kabla ya kuanza kusikiliza hoja hizo, mshtakiwa Tundu Lissu aliiambia mahakama kuwa wakili mkuu Nassoro Katuga mara kadhaa amekuwa akimuita mwenzetu wakati yeye sio mwenzao, na hivyo ametaka kuitwa mshtakiwa wa kesi ya uhaini. Ombi hilo amelitoa mbele ya jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Dastan Ndunguru kabla ya upande wa jamhuri kujibu hoja za mapingamizi yake kuhusu uhalali wa hati ya mashtaka ya maelezo ya mashahidi. Hata hivyo, wakili mkuu Nassoro Katuga alisema kuwa amekuwa akimuita mwenzake kwa sababu mshtakiwa yeye pia ni wakili. Baada ya kauli hiyo, Jaji Ndunguru alimwelekeza wakili Katuga kufuata matakwa ya mshtakiwa kwa kumuita mshtakiwa. Kwa upande wa kasoro zilizopo katika mapingamizi, wakili Katuga amesema kuwa ingawa hati ya mashtaka ina kasoro, lakini anapinga kuwa hati hiyo ina mapungufu yasiyotibika kama alivyosema mshtakiwa. Hata hivyo, Tundu Lissu amesema kuwa hati ya mashtaka imeandikwa kuwa ametengeneza nia ya kuhamasisha watu kuzuia uchaguzi wa mwaka 2025, jambo ambalo amesema sio kosa la jinai. Aliendelea kwa kusema kuwa wakati wa utoaji wa mashahidi hautaruhusiwa kutoa ushahidi kwa jambo ambalo halipo kwenye hati ya mashtaka, kwa sababu hakuna mahala ilipotajwa serikali wala kiongozi yeyote kuanzia ngazi ya mtendaji wa kitongoji. Uamuzi wa kesi hiyo unatarajiwa kutolewa mahakamani hapo siku ya Jumatatu tarehe 22, ambapo ni aidha hati ya mashtaka ifutwe au iendelee na marekebisho, huku mshtakiwa Tundu Lissu akisalia mahabusu. Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Lissu ameiomba kesi ya uhaini inayomkabili irushwe mbashara ili kuondokana na wanachama kukusanyika mahakamani hapo, hoja iliyojibiwa na mahakama kuwa inafanyiwa kazi na ipo chini ya mamlaka ya mahakama. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.